Es Salaam.
Bodi ya Usajili wa Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi imesema bado inakabiliwa na changamoto ikiwemo kutokuwepo kwa sheria ya majenzi licha ya kwamba yenyewe imepiga hatua ikiwemo kusajili idadi kubwa ya wakadiriaji majenzi ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Mwenyekiti wa bodi ya AQRB Dr. Ambwene Mwakyusa amewaambia hayo waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika mkutano uliolenga kuzungumzia semina endelevu ya siku mbili ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi itakayofanyika jijini Mwanza Machi 23 na 24 mwaka huu. Katika hatua nyingine, Dr. Mwakyusa amewataka Watanzania kuacha imani potofu kwa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi wako kwa ajili ya majengo makubwa pekee, barabara na miradi mingine mikubwa kama hiyo, na kwamba wanashughulikia pia na nyumba za wananchi wa kawaida.
Na kwa vyovyote vile mimi ningeshauri kabisa, na sisi hapa tunakwenda sana katika, na nilipozungumza hapa mwanzo kwamba nyumba tunazojaribu kutoa mashindano ni hizi nyumba ndogo ndogo nilivyosema za mianzi, kwa sababu nilivyosema ya mianzi ungefikiria pale pale moja kwa moja ili waliweka na ya ghorofa.
Wakati huo huo, kaimu msajili wa AQRB Albert Munuo amesema semina hiyo itajikita katika mada kuu nne ikiwemo kujifunza mabadiliko yaliyofanyika katika kanuni za sheria ya manunuzi ya umma, kukabiliana na changamoto katika miradi ya ujenzi na umuhimu wa taasisi za fedha katika kuendeleza sekta ya ujenzi nchini.
Kushiriki kwao kutaongeza ujuzi na maarifa katika kuboresha utendaji wao wa kazi. Aidha, nichukue nafasi hii kuwaomba waajiri ambao wana wataalamu katika sekta ya ujenzi wawafadhili wataalamu wao ili wahudhurie semina hii. Tunaamini kwamba wao kwa kwenye semina wataongeza tija katika utendaji wao wa kazi.
Kwa mujibu wa kaimu msajili huyo AQRB, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi na kushiriki semina hiyo. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.